Bali Wayahudi walipowaona makutano wakajaa wivu, wakayakanusha maneno yaliyonenwa na Paulo, wakibisha na kutukana.
Wayahudi sabato ya pili ambapo Paulo na Barnaba wamekwenda kuambia habari za neno la Mungu, Biblia inasema Wayahudi wakatukana, tena wakiakanusha maneno ya Paulo, yani wakilikanusha neno la Mungu. Walikuwa wanakanusha. Ilikuwa Jumapili hiyo? Hapana, ilikuwa Jumamosi, ilikuwa siku ya Sabato. Wanayakanusha maneno ya Mungu. Unaweza ukaniuliza, Mwalimu Danieli, kwani leo mbona tunaona kuna watu wanaojiita wa Sabato, lakini mbona tunaona wanasoma neno la Mungu? Sikiliza, wanaweza wakanukuu aya zote vizuri, lakini mufike siku ya Sabato, hapo ndio utamjua. Kwenye maneno mengine wala hawana shida, watanukuu bila shida, lakini fika kwenye siku ya Sabato atageuka, utashangaa kwamba ndio huyu niliyekuwa namfahamu. Hicho ndicho kinachotufanya tuweze kufundisha na somo hili. Ile roho ya Wayahudi ya siku ya Sabato ya kuyakanusha maneno ya Paulo, ambaye zamani alikuwa msabato, baadaye akawa Mkristo akamwamini Yesu. Roho ile ile ndio inayofanya leo tusimame katika majukwaa haya na kuanza kufafanua habari ya Sabato na siku ya Jumapili. Ni roho ile ile. Sasa hapa wameyakanusha maneno ya Paulo. Paulo akafanya nini?
46.
Ndiyo, ndiyo, sawa.
Paulo na Barnaba wakanena kwa ushujaa, wakasema, ilikuwa lazima neno la Mungu linenwe kwenu kwanza, lakini kwa kuwa mnaisukumia mbali na kujiona nafsi zenu kuwa hamkustahili uzima wa milele, angalieni tawageukia mataifa. Angalieni tawageukia mataifa, kwa sababu ndivyo tulivyoamriwa na Bwana. Nimekuweka uwe nuru ya mataifa, upate kuwa wokovu hata mwisho wa dunia.
Endelea mpaka 48.
Mataifa waliposikia hayo wakafurahi, wakalitukuza neno la Bwana, nao walikuwa wamekusudiwa uzima wa milele, wakaamini.
Asante. Paulo na Barnaba wakawaambia mle kwenye sinagogi siku ya Sabato, wanawaambia ilikuwa neno la Mungu linenwe kwenu kwanza, lakini kwa kuwa mnalisukumia mbali na kujiona nafsi zenu kwamba hamfai, angalieni kuanzia sasa na wakati huu tunawageukia mataifa. Na Biblia inasema mataifa walipolipata neno hilo wakafurahi. Hapa maana yake nini? Maana yake wale wa Sabato na usabato wao siku ya Jumamosi wakaachwa waendelee kupinga neno la Mungu. Paulo na Barnaba wakawageukia watu wa mataifa. Ndio maana kutoka kwenye madhabahu hii ninakuambia hivi, akitokea mtu wa mataifa ambaye sio Myahudi akajinasibisha akajiungamanisha kwamba yeye ataendelea kuitunza siku ya Jumamosi, siku ya Sabato, ujue anajichanganya, hajui mpango wa Mungu, hajui ratiba ya Mungu, hajui kalenda ya Mungu, kwa sababu hawa wanasema ilikuwa neno la Mungu linene kwenu kwanza, lakini mmelikataa, tunawageukia mataifa. Watu wa Israeli, Wayahudi wale wa Sabato walipokataa neno la Mungu tu, siku yao ikaondolewa, roho ya kumwamini Mungu na kumwamini Masihi ikawa imeondolewa. Sasa wamebaki watupu mpaka leo. Ndio maana binafsi nimejadiliana na wale ambao ni wafuasi wa imani ya Sabato wengi sasa hivi natamani pengine watokee wa Ulaya, maana wa huku hakuna hata mmoja anaweza kusimamia neno la Mungu. Swali ni hili, baada ya Yesu kufufuka, je, kuna mahali yeye mwenyewe au mtume wake uliwahi kumwona tena anatunza Sabato? Kwa maneno mengine, ukikuta mtu leo ni msabato anakuambia anaitunza Sabato siku ya Jumamosi, yani hata Mungu mbinguni naye anashangaa. Kwa nini? Kwenye kumbukumbu za mbinguni Hosea 2:11 Mungu anasema nitaikomesha Sabato. Na kweli Mungu akamtuma mwanaye Yesu akaikomesha Sabato. Na maandiko kwenye Kolosai 2:14 mpaka 16 inasema kweli Sabato ilifutwa.
Anayeileta leo na kuirejesha nani? Kwa hiyo Mungu naye amekaa anashangaa, huyu anairejesha nayo nani? Kwa nini Mungu anashangaa? Anashangaa kwa sababu hii, ina maana kazi yote niliyomtuma mwanangu duniani kwenda kuifanya, ina maana hakufanya? Mbona mwanangu alirudisha taarifa mbinguni kwamba kazi imekwisha? Mbona mwanangu duniani msalabani akasema imekwisha? Mbona hawa wanarudisha tena habari za Sabato? Na naomba unisikilize wewe unayenisikiliza na kunitazama, Mungu anashangaa, nani kairudisha tena Sabato wakati nilikwisha kuikomesha na kuifuta? Mpaka leo tuko kwenye viwanja vya Kimara hapa Dar es Salaam, eti leo ni Jumamosi, kuna watu leo walikuwa kwenye ibada wakijidai eti ni Wasabato na wanatuuliza na maswali. Kwa hiyo Paulo na Barnaba walisema kabisa, kweli neno la Mungu ilikuwa lianze kwenu, lakini kwa sababu mmelikataa, tunaenda kwa mataifa. Hawa wanaokuambia tayari walikuwa Wasabato, lakini sasa ni Wakristo. Msomaji, nisomee Wagalatia 1, anza mstari wa soma mstari wa 13.
Na
Nataka sasa tuingie kwenye sababu kwa nini Wakristo tunakusanyika kuabudu siku ya Jumapili. Baada ya kukueleza hapo, nimekupa maelezo machache tu, lakini msomaji wa Biblia unajua kila mahali panapotajwa Sabato lazima matatizo yatokee, lazima, hakuna usalama. Ni eneo moja tu ambalo nitakueleza lililotajwa Sabato ambalo ni salama, na lenyewe litakuwa kwenye Agano Jipya, sio kwenye Agano la Kale. Tena ni mstari mmoja tu. Soma hiyo Galatia 1:13.
Galatia 1:13 inasema, maana nimesikia habari za mwenendo wenu.
Ndio.
Narudia tena, maana mmesikia habari za mwenendo wangu zamani katika dini ya Kiyahudi, kwamba naliliuzi kanisa la Mungu kupita kiasi, nikaiharibu. Niendelee 14. Nami naliendelea katika dini ya Kiyahudi kuliko wengi walio elimu zamu katika kabla yangu, nikajitahidi sana katika kuyashika mapokeo ya baba zangu.
Asante. Huyo ni Mtume Paulo. Anasema, maana mnajua mwenendo wangu zamani nilipokuwa katika dini ya Kiyahudi. Dini ya Kiyahudi ndio dini ya Wasabato ambayo mpaka leo ukienda Israeli utawakuta. Kwa nini wanaitwa Wasabato? Wanaitwa Wasabato kwa sababu wamemkana Yesu, wamemkana Masihi. Unabii wa Danieli wa majuma 70 uliosema nabii ataenda kwao, badala ya kwenda kumpokea wao wakamsurubisha na kumkataa. Ndio hawa ambao Mtume Paulo yeye baada ya kwamba ameelewa akaondoka huko, akaondoka kwenye usabato akawa Mkristo. Ndio hapa anatoa ushuhuda wake, anasema maana mnajua mwenendo wangu zamani nilipokuwa katika dini ya Kiyahudi. Anapokuambia mwenendo wangu zamani, manake sasa sio msabato tena, wala sasa hafuati tena sheria za Torati. Baada ya kuyajua hayo sasa, je, kwa nini Wakristo wanakusanyika siku inayoitwa leo Jumapili? Kwa nini? Naomba nianze hivi. Nilikueleza kule mwanzo kwamba Mungu aliumba siku. Katika uumbaji zikawa zinatajwa tu, ikawa jioni, ikawa asubuhi siku ya kwanza, ikawa jioni, ikawa asubuhi siku ya pili, ikawa jioni, ikawa asubuhi siku ya tatu, ikawa jioni, ikawa asubuhi siku ya nne, ikawa jioni, ikawa asubuhi siku ya tano, ikawa jioni, ikawa asubuhi siku ya sita, baadaye ikaingia siku ya saba. Kwa hiyo katika uumbaji pale tunatajiwa tu habari ya siku, bado hatujaambiwa kama ni Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa mpaka Jumamosi. Haya yamekuja baadaye kwa kalenda zetu, lakini zikiakisi katika zile siku. Ndio maana hata huyo ambaye anang'ang'ania usabato leo, anapokusanyika leo anasema ni siku ya Sabato, lakini ni siku ya saba ambayo kwa maneno yetu sisi ndio inayoitwa Jumamosi. Kwa hiyo hapa nitakuwa naongea habari ya Jumamosi na kuongea habari ya Jumapili. Nitakuwa ninaongea habari ya Jumamosi kama siku ya saba na nitakuwa naongea habari ya Jumapili kama siku ya kwanza ya juma. Sasa hapa ninaingia kwenye siku ya kwanza kibiblia. Kabla ya kuingia Ibada. Siku ya kwanza ya juma katika unabii wa kimungu na katika kalenda ya kimungu ndiyo siku ambayo nuru ilitengana na giza. Siku ya kwanza ya juma ndiyo siku ambayo nuru ilitengana na giza. Msomaji, Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tano.
Nipo Mwanzo 1:1.
Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tano.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru.
Asante sana. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Ukiendelea kusoma anasema ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza. Naomba nieleze hapo. Kuna watu wengine pia wanachanganya sana mahali hapo, kwa sababu hapo panasema Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Hapajasema Mungu akasema iwe jua likawa jua. La hasha. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Kwa hiyo siku ya kwanza ya juma ambayo ni Jumapili haikuumbwa kupitia kwenye kalenda ya jua, la hasha. Siku ya kwanza ya juma, Jumapili, iliumbwa kutokana na nuru, baada ya nuru kutengana na giza. Habari hizi huzikuti kwenye Usabato, haziko. Haya, kama tumeona siku ya kwanza ndio nuru ilitengana na giza katika kalenda ya Mungu, baadaye Mungu aliagiza nini kuhusu hiyo siku ya kwanza? Sasa hapa aliagiza kuhusu siku mbili. Tusome kitabu cha Kutoka sura ya 12, tutasoma mstari wa 15 mpaka wa 16, alafu tutaruka tutaenda tena kusoma mstari wa 18. Tuanze Kutoka sura ya 12 mstari wa 15 mpaka wa 16. Tunakwenda kusoma mistari hii kwa sababu inaenda kuunganika na Pasaka. Na naomba nikuambie, siku ya kwanza ya juma, kwa maana Jumapili, ni zao la Pasaka. Ni zao la Pasaka. Siku ya kwanza ya juma, Jumapili, ni zao la siku ya Pasaka. Soma hapo.
Mtakula mikate isiyochachwa muda wa siku 7. Siku hiyo ya kwanza mtaondoa chachu yote, isiwe katika nyumba zenu kabisa, kwa kuwa mtu yoyote atakayekula mkate uliochachwa tangu siku hiyo ya kwanza hata siku ya 7, nafsi hiyo itakataliwa mbali na Israeli. Siku ya kwanza kutakuwa kwenu na kusanyiko takatifu, na siku ya 7 kutakuwa kusanyiko takatifu. Haitafanywa kazi yoyote katika siku hizo, isipokuwa kwa hiyo ambayo kila mtu hana budi kula, hiyo tu ifanyike kwenu.
Wana wa Israeli walipewa amri ya Pasaka. Katika Pasaka waliambiwa watakula vitu vya aina mbili, vitu vya aina tatu. Kwanza watakula nyama, alafu watakula mkate na mboga chungu. Sasa hapa ile mnyama alikuwa analiwa siku ya 14 kuamkia siku ya Sabato, maana kule wanahesabu siku kuanzia jioni na mpaka kesho yake jioni. Sasa hapa panasema hivi, siku ya kwanza kutakuwa kusanyiko takatifu na siku ya saba kutakuwa kusanyiko takatifu. Kwanza mpaka hapa kuna swali limeshajibiwa. Swali ni hili, wanaohoji kwamba kwa nini Wakristo wanakusanyika siku ya Jumapili, hasa wakihusisha kwamba ni Mfalme Konstantino ndio aliyeileta, wanauliza wapi siku ya Jumapili pametamkwa kwamba ni siku takatifu, kama vile ilivyo kwenye Kutoka ile sura ya 20 kwamba siku ya saba Bwana akaibarikia akaitakasa. Wamekuwa wanauliza swali hiyo. Lakini hapa kwenye kitabu cha Kutoka, kumbe siku hizi mbili zilitakaswa wakati wa Pasaka. Siku ya kwanza ni takatifu na siku ya saba.